Ghetto president mwenyewe hapa, watu wana swim. Hapa ni maji, hapa ni kwa maji, unaona? Kwa ndani ya maji. Nimetoka pande ile mali. Nimetoka na huko. Huko nimetoka na huko hivyo. Unaona huko? Nimetoka kwa hizo manyumba ziko kwa beach. Nataka kuongea na vijana kwa ghetto Kenya mzima. Nataka niwaambie bro, crime hailipi na crime haiwezi saidia. Mwisho wa crime ni jela na kifo. Achana nayo. Masomo usiwahi jidharau ya kwamba mimi sijasoma, sasa mimi itakuwaje? Iko consequence ambayo inafanya mtu mwingine hujaenda shule. Si utapenda kukosa kwenda shule. Kama mimi wazazi wangu walikufa mapema 92, 99 mama yangu. Nairobi nilikuja bila kuletwa na mtu. Nikaingia kwa group ya gangster, tulikuwa kina Blackman, Devo, Ajevi, Mogaka, Unyego, Titinagual, Bubas, GI, Frank Zagarino, unaona? Nao vijana wote walipigwa, hawako sahi. That's why mimi mara mingi sitakangi kubishana na vijana wenzangu, sitakangi mali vijana wanabishana. Sasa unapata vijana wamepiga silver. Iko enzi watu walikuwa wakipiga silver ni watu serious, wa enzi ya Monte, enzi ya Jerry City, enzi ya Finas, enzi ya Tamasha, enzi ya Bilmas, unaona? Finas. Hiyo ndio enzi sasa. Ulikuwa ukipiga silver, ukivaa silver bwana, umejitambua mbaya. Jua hata hiyo silver yako kutoka nayo inaweza kuwa shida. Inamaanisha we ni balaa, unaona? Hiyo enzi. Wale nini hiyo enzi wanajua. Sasa hii unasema we ni mbaya kwa enzi ya Quiver. Enzi ya Quiver hii. Sasa hii ndio unataka kusema we ni mbaya. Kuna sasa hii watu vijana wabaya walikufa, wale wako hai wako jela, na wengine wale wamebaki walireform kabisa kama sisi. Hawataki hata mambo mingi na kusumbuana na maaskari na kusumbuana na government. We ni mbaya na unadunga watu visu, we ni mbaya na unavunja mlango za watu, we ni mbaya zingine na unaenda tu kwa rally kusumbua watu. We si mbaya. Wale watu walikuwa na hakuna mtu angeenda rally. Nikisema uongo hakuna mtu angeenda rally. Eti anaenda rally kufuata mheshimiwa. Haya ya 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 ya. Ha. Aende kijana mwingine amngurumie, atapigia risasi hapo bure. Aendi, aendi. Unamwambia tuende, anakwambia nini nifuate dongapi? Gaucho, mimi siwezi enda hizo vitu. Nao ndo alifanya nikasimama na mtu akafanya. Kwa nini watu wengi unitusi nikitaja Raila family, watu wananitusi yo nini mimi kwa life mtu amekusaidia. Mimi wazazi wangu walikufa zamani, nikaingia ukora kama si eti Rosemary Odinga ambayo ni msichana wa Raila, nasema ambayo anafuata Fidel, mimi singekuwa. That's why watu wakisema oh, familia ya Raila wanatumia watu, hawasaidii watu. Mimi Gaucho hao ndo walinipeleka Bible school Diguna. Rosemary alipeleka Bible school Diguna, na akakuja akaongea na mimi, akatoa jina yangu kwa mambo ya watu wa crime wale wanatafutwa, unaona, na akaniambia naweza kuwa kiongozi. In 2013 alilia nikipoteza election ya nini, unaona. In 2017 alilia kama ni mgonjwa kwa South Africa, akiambia mama yake, Mam Gaucho rafiki yangu amenyang'anywa ticket ya ODM kwa nini? 2017, unaona. Na sasa hiyo yeye ni mgonjwa kwa South Africa, aenda kutibiwa, unaona. Ugonjwa wa Rosemary ilini affect sana kuliko hata kifo ya mama yangu, unaona, kwa sababu yeye ndiye alifanya niko hai na yeye ndiye amefanya saa hii naweza kuja mali kama hii Zanzibar. Wale nafanya nao biashara wamesoma kuniliko, wako na jina kuniliko, lakini wananisikiza, wanataka idea yangu kwa hiyo biashara tunafanya. So mimi naambia vijana ya kwamba shule ni mzuri, watu waende, but hiyo isikupee kiburi na madharau ya kwamba sasa wewe nini. Life ni watu wale unakuwa nao close, wale wamekusaidia nao una appreciate juu pesa iko kwa watu, nao watu ndio pesa. Ukiwafanyia madharau wengi, hakuna mtu atataka kukaa close na wewe. Na mtu amekusaidia kwa hii dunia lazima umsupport na lazima umheshimu. That's why mimi nimeheshimu Raila Odinga, nimeheshimu nani Mama Ida na family Odinga, juu kama si msichana wao Rosemary, mimi singekuwa. Sasa ningekuwa natembea kwa hii maji. Nilikuja hapa kuna mtu ameniambia, watu wanasemanga oh Gaucho hajasoma sijui nini. Nilikuja kwa hiyo hoteli kama hii. Na hao watu nilikuwa naulizwa ya kwamba uko na masters ndio upewe mahali ya kulala, uko na degree ndio uende utembee kwa maji, uko na nini ndio uende ukue kwa swimming pool. My friend, ni hiyo ni Mwenyezi Mungu na kujituma na kujijua.
Unaona, na kurespect wale unasaidiana nao. Unaona? So life hii, wale unasema oh, siasa sijui wewe Gaucho unapata pesa kwa siasa. Mimi imenipea platform ya kufanya biashara zingine. Politics hawezi, hakuna mtu akupea pesa kila siku. Anza na MC yako, MP akupea 100 kila siku kama anaweza. Hakuna, lazima ujue kitu nafanya beyond hiyo politics, or else utakuwa unaishi kulaumu watu. Na life usiwahi regret na usiwahi laumu mtu. Mimi naambia vijana wa ghetto, usiwahi regret na usiwahi laumu mtu kukosa kusoma ya kwako, kukosa kusucceed. We mwenyewe ujitume, choose friends ambao unatembea nao. Ukiona mtu kama ni msichana, mabest wako mademu anakupigia tu story ya mababa, sijui nilikuwa na baba fulani, walinipeleka club mahali fulani. Na sasa hiyo unapata mtu anakuambia kuna mababas, analala kwa mattress ama kitanda ama mattress inakaa kama ile ya secondary school, na anasema vile ako na mababas. Yeye ana deal na mababas, deal na vijana. Kama ni kijana unapata wewe unapiga luta kutoka Friday unatoka club on Monday saa 3, saa 4 mchana, unalala kutoka asubuhi mpaka jioni, na Monday on Tuesday pia unashinda ukilala. Unaona? Alafu unasema oh, tutakuja kusucceed, eti iko siku mambo itakuja kukua mzuri. Usidanganywe na mtu. Unaona? Usidanganywe na mtu. Marafiki kama hao anza kuavoid mapema, kwa sababu wataharibu life yako. Unaona? Kama hujasoma na tena umeingia kwa starehe mingi, utakuwa bure kama matiti ya mwanaume. So mimi naambia vijana wa ghetto, life iko siku tuta succeed, ina depend vile umejichukua na marafiki wako. Unaona? Marafiki ina matter sana kwa maisha yako, inaweza haribu life yako, inaweza jenga life yako. Mimi naambia vijana wenzangu kutoka mageto, kila life iko na process, iko siku tuta succeed, iko siku tuta succeed. Kama Gaucho leo niko hapa Zanzibar, napanda ndege, na wewe je? Na umesoma zingine kuniliko. Ujiamini, mini Mwenyezi Mungu, naamini wale mnasaidiana nao, naamini wale watu wameku appreciate, wale wamekusaidia ufike mahali fulani. Usiwadharau, usiwadharau na usiwanini. Eti leo wakikosa kushika simu yako na watusi. Unaona? Jua kitu nataka kwa maisha, then utaendelea. Kijana, usikuwe tu eti wewe eti watu wanakudanganya wewe unakula eti jue ni kichwa ngumu. Hakuna kichwa ngumu, utakula kichwa ngumu. Ukikuwa na kichwa ngumu na upuzi, watu wengine watakuavoid. Eti mali huko lazima tu watu wavurugwe, mali huko lazima watu waumizwe, mali huko lazima watu watambue kuwapo na ubaya. My friend, iko mali ubaya inatakana, iko mali uzuri inatakana. Ukiweke watu wengi sana wakuogope, hakuna mtu atakuita ufanye naye kwa kitu. Hakuna mtu atakuita ya kwamba wewe nini. Kama wewe ni dem, mali unaenda, ukienda mahali mtu anakuwa na uoga ya kwamba utamnyang'anya bwana, utanyang'anya yeye boyfriend, utamnyang'anya nini nini, utalala ukakuita kwa kazi yake, utalala na manager wake ama nini. Hakuna mtu atakuita mali wako, watakuavoid. Life hakuna kitu inakuja rahisi. Hata mimi nipate jina leo ndio nikuwe loyal to Raila Odinga mpaka sasa niamini, mama niamini, ni process. Unaona, ni process. Na mimi nawashukuru na nawaombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama sio hao, hata wale nafanya nao usingefanya na hao. Na that's why mimi Raila Odinga akiniambia ni left siulizi, akiniambia right siulizi, na sioni haya kufanya hiyo shuhuda ya Rosemary Odinga, kwa sababu ukiona haya kwa mtu amekusaidia, utaona haya hata kwa wewe mwenyewe. Unaona? So mimi nasema vijana wa ghetto, crime ilipi. Vijana wengi sana walipoteza life yao, ambao wengi, wengi, wengi ni footballers. Wengi sasa wangekuwa mbali. Wengi sana wako jela huko, hawawezi fanya anything. Crime ilipi. Na kabla ufanye kitu, Mwenyezi Mungu akupee wisdom ya kujua kitu mbaya na kitu mzuri. Unaona? Saa zingine unajaribu kukua na uutu, then unakuwa mtu ambaye upendi udaku na nini na watu na kugonganisha watu. Unaona? Eti mali wako ni fitina tu. Wewe unajua maisha ya kila mtu. Unajua maisha ya kila mtu na vile mtu anaishi. Wewe ndio unajua, unaelezea watu kwa base. My friend, kama Gaucho nimefika hapa, what about you? Ni Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasema hala. Unaona? Ni Mwenyezi Mungu. Unaona? Saa zingine umesoma hapo, umesoma kuniliko. Hiyo masomo yako unafanya nao nini? Ama ni kudhalilisha watu, kufanyana nao na watu madharau na wewe mwenyewe kusaidia. Unaona? Kama ni masomo zingine na familia ya Raila Odinga wangeniamini mimi. Loyalty na kujiamini na kujua mali unaenda. That's why mimi naombeanga msichana wa Raila Odinga, Rosemary Odinga, Mungu ampee maisha marefu. Mungu apee familia yao maisha marefu. Mungu apee mama yao na familia yote kina Winnie maisha marefu. Kwa sababu kama si sister yao, si kama si mtoto wa Raila Odinga, singekuwa. Ningekuwa nimekufa, ningekuwa jela, ningekuwa siko. Wazazi wangu walikufa bila mimi kukuwa na jina. Ushakukutu sasa hii, enda ufanye, enda ulizie utaambiwa. Sasa hii nikienda nyumbani ama kitu kifanyika lazima niambiwe. Iko wakati hawangeniambia. So zile kama una kitu hakuna mtu ataka kuwa close na wewe. Kama uko chini hakuna mtu atakuhitaji. Lakini ukianza kumake watasema vile ulikuwa mtu wao, walikuona kitambo, waliona utamake. Juu umeanza kumake.
Kama una kuna mtu, watu wengi hawatakuonyesha vile utatengeneza, lakini watakuadvise vile unafaa ufai kuspend, lakini vile kupata hiyo kitu hawatakuambia, lakini ukiipata watakuadvise vile unafaa kuspend. Boss, life is about you, si marafiki. Maisha ni kama kifo, kifo peke yako. Jela mnaweza shika watu wengi, but kifo ni peke yako. Maisha ukifail ni wewe peke yako, si na watu. Naambia vijana wa ghetto, wacheni drugs mingi, bangi mingi, muguka mingi, urafiki yenye ina mguu na nini ya kukaa tu kudanganyana kwa base. Tutaende tumize na nini na nini fala na nini mjinga na nini hawezi na nini anaweza, wachana nayo. Unaona? Fikiria mbele, maisha ni wewe mwenyewe. Mimi nawapenda wote wana ghetto, crime ilipi, drugs mingi hakuna mali itakusaidia nayo. Asanteni na Mungu awabariki.